Sina pei, nipunguze mazoea eti.
Ah, ndo meka kufuri au sio? Ndo meka kufuri, mnajua kabisa leo nitakuja au vipi? Oa, mimi sipendi za hata kidogo yani. Dadangu hujamuacha kwanza, unaleta zao kama hizo. Oa, nitakutafuta wewe. Mwamu, popote tutakapokutana ni wewe. Sisi milima. Sio people, tutakutana tu.
Kaka yako hapo leo alikuja. Na alichokuja alisema kwamba alikuwa kwa ajili yako. Alikuwa anakuhitaji wewe. Maana alikuulizia Balikisi yuko wapi, nikamwambia Balikisi kaenda shule, maana alikuja hapa na mchumba wake mpya ananiambia anataka kuoa, kaja kumtambulisha, nimemuona safi. Na amesema kwamba anakuhitaji uende wapi? Kwake kule. Kasema leo hapo ufike. Sasa hapa hapa ndipo tunapotumia chance ya kupeleka zile yale mafaili ambayo sio document. Si unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
Ukifika kule ukamwambie hizi document kaka, mbona sio sahihi? Akikuuliza wewe umejuaje? Mwambie mimi kwa kusoma soma kwangu nimeona hizi document sio sahihi za nyumba. Kwa kaka umeamua kunidanganya mimi. Ila mimi usinitaje kama mimi ndo nimekwambia. Hata kama akikubana kwenye maswali usinitaje. Unaelewa? Kwa hiyo hivyo kaka yako anakuita. Wewe kwenda kamalizia saizi kula. Baada hapo uende.
Aya.
Ila habari ya kuhusu Zambia si nini yote mimi alishamwambia, sawa?
Aya.
Sawa, nenda mimi nyumbani niingie ndani mwangu nani.
Hodi. Hodi. Kaka. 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 Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo kaka, nimemkuta.
Hayupo.
Basi ngoja nimsubiri.
Twende ndani ukamsubirie.
Aka, nimeamua tu nipunge upepo nje.
Twende ukamsubirie kakako. Kwani unaitwa nani kwanza?
Wewe nani naongea na wewe? Mimi mama mjengo sitaki kuongea sana.
Mama mjengo ndo nani?
Kama hujui, akija kaka muulize eti mama mjengo ndo nani? Atakwambia.
Kwani wewe hujui kama mimi ni wifi yako au?
Oi, kweli wifi. Kuanzia lini mimi mama mjengo mimi nikaa na wifi bonge kama wewe? Sasa nilijua hata nitapata wifi mwembamba kama mwenzangu na mimi, hata vijana tunavaliana.
Ah, kwa hiyo kakako hajakwambia kama kaoa au sio?
Aya wewe. Kwanza sina wifi bonge kama wewe. Basi nilijua kabisa nitakuta wifi mwembamba mwembamba kama mwenzangu na mimi, hata vijana tunavaliana. Aya wewe. Oi, sijaja na mengi. Nimekaa hapa nasubiri kakaangu.
Ndo kakako hayupo. Twende ndani ukamsubirie, utaanzaje kukaa hapo nje?
Dada. Alafu ukikaa na watu uwaulize wewe nani naongea na wewe? Mimi mama mjengo sitaki kuongea sana.
Ndio, hata kama mama mjengo, twende ukamsubirie kakako. Alafu ukiwa unakuja kwenye nyumba za watu, hebu kuwa mstaarabu basi. Sio unabwatuka bwatuka tu.
Kuna nini? Wewe sana.
Sio muda.
Kuna nini? Eh?
Huyo mdogo wako huko anatoka huko anakuja hapa anapiga hodi. Na mtaka kaka akaambia twende ndani hataki. Anaanza kunitukana tukana hapa.
Nje. Sasa ndo mgombane nje. Eti. Ah, twende ndani.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa jambo hili.
Moja.
Ya, wewe ni mdogo wangu, alafu isitoshe nimewapokea siku za karibuni nilipokuja kuhamia pale.
Kwa hiyo ni mdogo wangu na ni kama ndugu. Na nimesikia umepoteza simu au umeibiwa simu. Nimesikia na nikaona nikuite nikuulize, hiyo simu ambayo wewe umepoteza au umeibiwa ni simu ya aina gani? Ina rangi gani? Yaani ikoje kiufupi? Huenda ninaweza nikaiona nikasaidia kwenye kuipata simu yako.
Bro, mimi simu yangu ambayo nimeipoteza ni Docomo. Umeelewa? Yenyewe kama simu bila cover. Simu yenyewe ina rangi ya gold.
Gold.
Ehe. Afu cover yake ni ya kijani. Ni kisimu tu kidogo kidogo hivi. Yaani sio kikubwa sana.
Ah, basi sawa. Mimi mpaka hapo nimekuelewa. Simu ni Docomo na ina rangi ya gold. Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja tuone nini kitafata, ila nitakuja kukupa taarifa kwa sababu umeshanipa maelekezo. Basi itakuwa rahisi kuijua. Basi poa, mimi ngoja niangalie ikiwa fresh, nitakuja kukupa mrejesho.
Ah, basi hamna shida. Maana hapa yenyewe nilikuwa naenda hapo.
We ulisema
Udugu vipi? Mbona nje?
Wewe acha tu. Maana nimemwacha mdogo wangu funguo toka asubuhi. Mimi nimeondoka zangu kazini mpaka saa hizi hajarudi hapa.
Koma sasa tulikuwa tunamsubiria hapa.
Ndio namsubiri.
Yaani wewe kwa ulikuwa umesimama tu.
Mimi nimesimama muda wote namsubiria yeye hapa, nipe funguo mimi ningie ndani.
Haya sawa, hebu tuachane na shoga yangu. Hebu niambie kwanza kuhusu James.
Ehe. James?
Umeishia wapi?
Shoga yangu, wewe fanya kama unaona siku hiyo. Yaani nakwambia yule James, nakwambia mimi nimemshika yuko hapa kwangu. Mimi nasemi kwa lolote. Sijui umenielewa?
Shoga yangu. Niambie.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani juzi yeye nilikuwa najisikia vibaya, kaja nakwambia akachukua ndoo na kunikingia maji, kaniletea mpaka hapa.
Shoga yangu unataka kunidanganya.
Ha?
Wewe umesema Kiingereza hujui. Na wewe nifuata mimi tukatuende shule tujifunze Kiingereza. Ah, leo umemjazaje hapa?
Sikiza sikiza nikwambie shoga yangu.
Umemuelewelewaje wewe?
Yaani siku hiyo sasa yule mjomba wake mama mjengo, mjomba wake mama mjengo alivyokuja hapa siku hiyo ndio nikawa mimi naiga vile vile avuzi yani vile yani yale maneno maneno yale. Kwa mimi na mimi sasa na mimi kidogo good morning, how are you? Basi ndio hivyo.
Kwa ukamuelewa.
Nikamuelewa.
Basi sasa shoga yangu, mimi nipo nyumbani hapo. Unaweza?
Haya.
Haya, karibu.
Mami ndo namsubiri huyu.
kufai, ukaniacha mudi kisa sina pei, nipunguze mazoea, eti kwamba kwa na mimi ulikosea. Sasa nadeka na raha nazijua, wewe pumbavu nishakudharau, walokuteka ndo walojisumbua, mimi mwenzako nishapanda dau. We ulifosi nifue, ukataka nipike, majirani wajue, ili nizalilike. Sasa basi nitue, nishaacha lipite, ulichoninyima wewe napewa na mwingine. Sikuchukina, no no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino, no no, tena bule bule tu, ila siku
Hamimu. Hamimu.
Naam baba.
Ah, changamka bwana. Wewe unakuzubazuba tu bwana, tulikuwa mambo gani haya? Ah.
Dadi, si bwana vaa tu.
Sasa nataka peleke kule kwenye nyumba ya kule bondeni.
Hapo kwa si nyumba za kwa mzee Juma au
Naam, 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 naam. Kule nimejenga nyumba hizi mbili. Sasa nia na madhumuni kwamba nikakukabidhi hati ya nyumba zile, ila hizi nyumba ni za mdogo wako, mkabidhi mdogo wako nyumba zote wako.
mbili. Ubarikisi.
Ewa.
Sasa baba si bado mdogo yule.
Ah, ndio nilikusudia na leo na kesho. Unajua Siku zote hizi kuna leo kesho kufa.
Sawa.
Sasa nia na mazumuni, twende ili nikakukabidhi hati na kila kitu. Hizi nyumba za mdogo wako, kwa vile yule bado mdogo, bado anasoma, inabidi kwamba wewe umshikie zile nyumba.
Hilo tu baba.
Naam, basi haina shida.
Imeisha. Basi ngoja nifunge mlango tuondoke.
Ah, sawa, funga.
Shoga yangu mpata ngapi?
Kama unavyojuaga hii sayansi ngumu dubu.
Naomba pata ngapi? Mimi. Hii aka za mambo ya mitihani tuache. Tuongee mambo yenyewe. Naongea kama marafiki zangu. Na waombeni marafiki zangu kuanzia leo. Kuanzia leo.
Leo
Sitaki muite mama mjengo.
Kwa tatizo?
Ndiyo kuna tatizo, maana kaka yangu hataki na tayari kashajua. Siku ile alivyoniambia na akaniambia ukweli. Kwa hiyo sitaki. Nimefikiria, nimewaza na babangu nakumbuka alivyoniambia.
Ah, hii mifugo hii muda mwingine inanisumbua sana, lakini nafanya mpango kwamba niwekee dawa hawa. Sawa sawa, okay. 1, 2, 3. Sawa. Hii mifugo bwana, kazi sana kufuga. Sasa nahitaji kwamba nimlete dokta. Balikisi,
Abeba.
hebu njoo kwanza. Njoo mwanangu. Allahu Akbar. Balikisi, unafahamu kwamba wewe na kaka yako na mambo yote kaka yako mimi nitamwambia, kwa sababu nina nyumba zingine kule bondeni kule, nafikiri uzifahamu. Nitamwachia maelezo kila kitu, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Maana binadamu tumeumbwa kufa. Unajua kwamba sura hii ikianza kukataa, basi hakikisha kwamba muda wote, iwe sasa, iwe baadaye, iwe kesho kutwa, kufa. Kwa hiyo Balikisi, nataka kwamba nimueleze kaka yako haya yote ili wewe usiteseke. Mtoto mkubwa mimi mzee kutikavu. Eh? Itakuwaje kwamba mimi wewe nikuache eti mwanangu eti anateseka?
Lakini baba, mbona unaongea hayo?
Ni lazima nizungumze hayo kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna leo, kuna kesho. Yaani kama sio mimi kuna yule, kama sio yule kuna yule. Tumeumbiwa kufa mwanangu. Kwa hiyo nayasema haya yote ili mradi baadaye wewe usiteseke. Wewe huwezi ukateseka mwanangu, wewe ndio kipenzi changu. Au umekasirika mwanangu?
Hapana baba, sijakasirika.
Ndio.
Lakini baba, nakuahidi kitu kimoja.
Sawa.
Nitasoma na sikuangushi kwenye masomo, nitakuwa mtoto mzuri.
Ewa. Tena hilo ulivyolidadavua mwanangu, leo nitakuchinja kuku. Nenda ndani.
Haya baba, naenda ndani eh?
Ah, sawa. Ngoja nikamate kuku mwanangu. Amenieleza jambo lililokuwa na usahihi. Awe kama mimi mwenyewe nilivyokuwa zamani, natembea tembea, na nadi, nafanya nini, nafanya ni pesa. Mimi ndio mzee kutikavu bwana.
Bora tu niache tuwe tu marafiki wa kawaida, mashoga mashoga. Lakini sitaki kuanzia leo mniite nani? Mama mjengo.
Haya, mimi nikuelewa udugu.
Haya.
Ndugu yangu, wala usiwaze.
Kwa hiyo mitihani umefeli, nadhani wiki ijayo utafaulu.
Shoga yangu, tutakuwa tunajisomea nyumbani kila wiki.
Na kwanza sijafeli kwanza kwa bahati mbaya tu. Sijafeli. Kwa mimi nina akili, unanionaje?
Una gabaya.
Kwa hiyo hapa nimefeli kwa kuteleza tu, maana yale mawazo ya kuitwa mama mjengo na kutenda wenzangu machao, wasi mnataka kitu gani kitu gani, mimi nishachoka. Basi tuondokeni tu hapo.
Haya, sitokeni ila tumesoma mapema.
Ila marafiki zangu na kuahidi Kila siku ya Jumamosi mimi lazima mtihani wangu ni feli. Lakini nawaahidi Jumamosi ijayo lazima nifaulu. Lakini naomba kitu hiki kimoja. Ila jina la mama mjengo mulitoa kabisa.
Unaga baya. Tunaliacha hapa hapa tulipoongelea.
Unaona? Hebu tupongeni kwanza kweni mkono.
Tuondoke zetu.
Lakini mtihani mimi nimekasirika eh?
Kama mimi sijakubali.
Vipi? Mbona mkuku mkuku?
Shogangu wewe acha, kimenuka huko ninavyokuambia.
Ehe.
Kuna siku tulikuwa tunataka tuondoke. Tuko kutembea. Nipo tena mimi namsubiri Mudi Smart ndani atoke tuondoke. Sasa niko pale na nimekaa katoka yule jirani yangu yule pale. Kile chumba changu kile cha huku.
Kalo bwana.
Huyo huyo anafanya maneno yake kama kobe. Nimekaa tena mimi namsubiri Mudi Smart. Babula sitokee ndani akiniomba namba. Anataka namba zangu. Mimi nikamwambia si shemeji yako anipa hivyo hivyo. Yaani ile ananipa. Bwana wewe natoka ndani. Kama Mungu sikuwa nilivaa nguo yangu ina mifuko. Kama nafanya kazi sijui wapi. Kwa alivyonipa tu mimi nikaitia mfukoni.
Mbona hatari?
Kwa hakufanya hakuiona. Bwana kaiona simu ndani. Simu ya nani? Mimi tena simu ya mdogo wangu. Yule mdogo wangu kichali chali kile kinavaa.
Ndio nishakupata.
Mimi tena nikamwambia simu ya mdogo wangu. Simu ya mdogo wako, nikamwambia simu ya mdogo wangu sawa. Mimi tena nikaenda kumpanga yule mdogo wangu. Nikamwambia bwana ile simu, mimi sikumwambia ukweli kama simu nimepata wapi. Nilichofanya nikamwambia ile simu ya mdogo wangu, simu nimeokota sehemu.
Ndio. Ila una hatari.
Kwa hiyo nitakufanya wewe usema kama hii simu ya kwako. Ili asijue kama simu nimepata wapi. Kwa mdogo wangu akakubali.
Ndio.
Sawa sawa. Tukafika hadi pale. Kufika pale yule bwana akampa yule simu yule dogo yule. Yule mdogo wangu sinamjua.
Ndio namjua.
Kampa simu kwamba simu kama dogo nitolee loki. Nitolee password. Dogo password hajui, simu sio yake. Anaanza kunyauna. Oh, password nimesahau nyumbani. Yule bwana lazima ashangae. Password asahau nyumbani wakati simu amesema simu ya mdogo wake. Password anasaje nyumbani?
Hebu ngoja. Sasa wewe password anasahau vipi nyumbani? Wakati password inatumika kwenye simu. Ah, password anasahau vipi nyumbani?
Ndio hapa alipoanza kugundua. Kujua ile simu sio ya nani, sio ya kwake. Nivamba mimi nirudi nyumbani. Kwa maana nilivyorudi nyumbani yule dogo akamkimbiza. Kamkamata, kumkamata, kampiga mpaka asema ukweli simu ya nani. Kidogo hajui maana sikumuelezea. Bwana yule dogo akaanza kusema bwana mimi sielewi, maana unampiga mtu haelewi.
Ndio.
Ni yule mdogo wangu sasa akanifuata. Akaniambia sister mimi unanifanyia mimi sielewi, naona ananipiga sielewi simu ya nani, simu mpata wapi mimi sielewi. Naona tu napigwa. Kwa na mimi nakumchenjia huko huko mdogo wangu kana kumfuata. Kwa hiyo ninavyokuambia simu anataka kujua simu ya nani na nimeipata wapi.
Sasa nisikilize shoga yangu, nisikilize kwa makini. Sawa, nisikilize kwa makini. Wewe cha kufanya, umesikia, fanya hivi. Cha kufanya, akirudi shemeji mwambie bwana, mimi simu nilikuwa zangu ndani nilikuwa zangu ndani, nataka natoka nje nikuta simu kwenye kalo. Na ichukue ile simu nataka kuitia mfukoni, anatoka Kalo mwenye jina lake Kalo.
We ulisema sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei, nipunguze mazoea, eti kwamba kwana mimi ulikosea.
Sijui unanielewa, mwenye jina lake. Akasema shemeji, hiyo simu ya kwangu. Akasema simu ya wewe, nikakuuliza simu ya kwako kivipi? Simu mimi nimekuta hapa, wewe simu unasema ya kwako.
Sasa.
Eh? Simu ya kwako kivipi? Basi Wewe ukawa hujafanyaje? Ukawa umefanyaje? Hujamuamini. Ukachukua ile simu ukaitia mfukoni. Upo shogangu? Alafu sasa nikwambie, sio tena na wewe unambembeleza shemeji, unamwambia mambo mambo, umeganda kazi ndiko shoga yangu, sio hivyo.
Amna shoga yangu lenyewe apindui.
Nisikilize nikwambie, sio hivyo. Shoga yangu umeshanawili vizuri, kuna unamshikashika kidevu.
Usijali shoga yangu, yaani mpaka ukucha lazima ataingia.
Basi ndio hivyo. Sasa utulie. Sio tena umekaa tu, ukijitafuna tafuna mama lako.
Nitamwambia
Usinifanye tena kuuliza ushauri, sijui nini, shauri yako. Tumeelewana?
leo shoga yangu.
Haya, kwa heri, kwa hiyo.
Baadaye kwani kakalangize.
Haya, poa.
Haya.